Leo tumefanya ukaguzi tukiwa pamoja na wenzetu viongozi wa shirika la reli Tanzania TRC katika wilaya yetu ya Arumeru. Kwanza ni kuangalia matayarisho na marekebisho ya njia kuu ya reli ambayo gari moshi litapita la mizigo na la abiria. Lakini kazi ya pili tuliyoifanya leo ni kutoa elimu kwa umma katika kuhakikisha jamii zinazoishi pembezoni mwa reli hii na haswa upande huu wetu wa wilaya ya Arumeru zinafahamu kanuni, taratibu na sheria. Lakini pia tumeziandaa jamii hizi katika kupokea gari moshi ambalo litaanza kuingia mkoa wetu wa Arusha muda si mrefu kuanzia sasa. Tumewafundisha na tumewaelekeza kwanza namna ya kutumia fursa zilizopo katika njia hii. Maana gari moshi linapoanza safari zake la mizigo na abiria, ziko fursa mbalimbali. Fursa mojawapo ni ya usafiri. Leo habari njema ni kwamba mwananchi kutoka wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwenda Dar es Salaam ni shilingi 18,000 tu. Na anakula chakula chake cha mchana nyumbani, anaingia kwenye treni jioni, anapumzika, analala. Wenzio akiamka mkoani Arusha, yeye anaamka yuko Dar es Salaam. Lakini jambo lingine la pili ni unafuu wa usafirishaji wa mizigo. Nyote mnajua wananchi hawa hususan wafanyabiashara ndogo ndogo wenye maduka wanapokwenda kununua mahitaji yao maeneo ya mbali, gharama za usafirishaji ni kubwa kwa sababu ya mafuta yanayotumika kwenye magari. Lakini sasa shirika la reli linafungua njia hii kwa lengo la kupunguza gharama kubwa ya usafirishaji wa mizigo. Tunashuhudia sukari itafika Arumeru kwa gharama nafuu, lakini saruji itafika Arumeru kwa gharama nafuu. Inapofika Arumeru kwa gharama nafuu, bei katika maduka ya rejareja lazima ishuke, na bei inaposhuka, hapo ndipo tunapoona manufaa ya uchumi wa kati unaochagizwa na uwepo wa reli yetu hii. Lakini jambo lingine, reli inapopita katika maeneo haya, wananchi watanufaika kwa kuuza bidhaa ndogo ndogo na vitu dogodogo kwa abiria ambao watakuwa wanatumia njia hii, na haswa katika vituo ambavyo vimewekwa. Sisi tumekuja kwao leo kwa kuwaletea reli yao. Tumekuja kuwakabidhi na kuwapa umiliki wa reli hii, na haswa gari moshi litakapokuwa linapita. Umiliki huu tunawapa kwa lengo la kwao kutusaidia kwanza kuwatutunzie miundombinu yetu ya reli katika kuhakikisha gari moshi linapopita reli inakuwa salama wakati wote kuanzia leo. Miaka 30 hatukuwahi kuona gari moshi. Sasa tunakwenda kuona gari moshi kuanzia sasa hivi mpaka miaka 100 ijayo, wakati ambao huko mbele tutaunganisha sasa na treni ya umeme kuja mkoani Arusha. Sisi ni matumaini yetu kwa elimu ambayo tumeitoa kwa kushirikiana na wenzetu hao wa shirika, na sisi uongozi wa wilaya na mkoa tunaamini tunakwenda kuifungua Tanzania na hususan mkoa wa Arusha katika nyanja tofauti kabisa ya usafirishaji. Tumalize kwa kuendelea kumshukuru sana jemedari wetu na mpiganaji wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu na viongozi wote akiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli ndugu yetu Kadogosa. Kazi yao na bodi yao ya wakurugenzi pamoja na management yote, tuko hapa kuwaambia asanteni sana kwa kutimiza wajibu wenu na kwa kuhakikisha reli hii baada ya miaka 30 sasa inaanza kazi. Sisi kwetu siku zote tunasema Biblia inatutambulisha kwa matendo yetu na sio maneno. Na huu ndio uongozi unaofanya kazi kwa vitendo, tofauti na maneno yanayopigwa huko mitaani na kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kwetu tunakuahidi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tutailinda reli hii, na sio kuilinda reli hii, tutahakikisha tunaitumia reli hii ili na sisi tuanze kupata maendeleo yale yaliyokusudiwa wakati ambako nchi inapanga kuweka reli hii kuja Arusha. Tuko tayari kuingia kwenye uchumi wakati kwa kishindo kupitia reli hii. Viva Magufuli, miaka mingine mitano iko assured kwako.
Tuna mategemeo ya kupata treni ya mizigo ambayo itapita hapa kuelekea Arusha, ambayo itakuwa ni treni ya kwanza ya mizigo. Kwa hiyo wananchi, nafikiri kama mlivyoambiwa, muwe makini katika maeneo yenu na treni yetu muilinde kama ambavyo mnalinda familia zenu. Asante.
Itakuwa na mabehewa mangapi treni yetu?
Itakuwa na mabehewa zaidi ya 10 kulingana na hali halisi ya mwendo huku. Najua kileli huku ni juu sana, kuna mpando mkali sana katika eneo hili. Asante.
Watu walikuwa wanambeza Rais Magufuli kwamba hawezi kufanya yeyote, unawaambia nini?
Swala hilo huwa kuna utaratibu maalum wa kuweka kituo.
Hao kabisa naweza kuwaambia kwamba ni vichaa. Wanaombeza ni vichaa.
Nafikiri hapa ni kilomita 51.5, bado kilomita 65, alafu tunapita kuna sehemu pia pale Tengeru kuna ambapo ilikuwa stesheni yetu tunapita lakini kwa kile sasa hivi kuna vitu vinaendelea, vimepata maendeleo, na nyie wananchi kama walinzi na wasimamizi wa miundombinu ya reli, hatuna shida kabisa na kuhakikisha kwamba pale ambapo mmeomba mahitaji na basi sisi tutatekeleza kwa kwamba mtu anasafiri kutoka Dar es Salaam anakuja mpaka Usa River, au Usa lazima mpaka.
Halafu hao wanaombeza ni wale waliokuwa wanakula nchi hii, wamekosa nafasi. Kwa hiyo wanambeza ili waangalia kama watapata nafasi ya kula nchi hii tena, lakini hawana nafasi tena. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amesimama kidete, yuko anawaangalia, anawamulika, ni tochi inayowaka usiku na mchana. Kwa hiyo hawana nafasi tena, waende tu wakatulie. Sisi wana Arumeru tunamuunga mkono 100 ya 100. Nadhani kwamba hakuna hata kura moja itakayoharibika au itakayopita pembeni bila kupitia kwa Magufuli. Ni Magufuli yote tu, iko kwenye sanduku yote tumeiweka, tunampelekea yeye.